Hi everyone, my name is Kaleebu Gwalugano. I'm the founder of Ghala. At Ghala, we help small business owners to sell better on WhatsApp. Before Ghala, we spent the past 3 years servicing enterprise, the likes of Azam Marine, to help them automate their customer experiences on WhatsApp. With Azam Marine, we've helped them to sell millions of tickets on WhatsApp, whereby a customer don't have to go there physically to buy for ticket, they can just do it on WhatsApp. Doing it for enterprise gave us a realization that the same solution could actually work for small business owners. So we had interest of people coming to Sarufi and asking us about chatbot for commerce, and having that feedback, we then took initiative to actually listen better to the customers. We went to Sinza, Makumbusho, and Kariakoo to speak to these business owners to see their most critical problems while doing business on WhatsApp. So from that, we came back to the office, and then we had a meeting with the team, tried to now come up with ideas that can actually service based on the problem that we found out during the customer interviews. And out of the solution, brainstorming and everything, that what now Ghala came about. So Ghala ideally is a platform that utilizes WhatsApp to help business owners to sell better on WhatsApp. How? While doing an interview, we found out the most critical problem is that business owners, they're really overwhelmed with customer inquiries, and most of them are not buying on out of those inquiries. And out of that, you might find they did an ad on Instagram, there's 100 people coming in, and out of 100 people, only one is a customer. And if you think of it, it might not be a really customer problem. It's like a sales funnel. You have 1,000 people, 10 are customers. So, but for human, a lot of emotion involved. So business might be frustrated and hindering their growth. With Ghala, all of this is automated by putting an AI in front that is actually being, I will be able to now to take all these customer inquiries, to be able to take all these orders and payments, all automated using AI.
Kwa majina naitwa Yobo Shedrack, mkazi wa Dar es Salaam, nafanya biashara ya nauza samaki. Njia ya awali ilikuwa na changamoto, unaweza ukatapeliwa pia kwa njia hiyo. Kwa mfano, mteja anaweza kapiga simu, labda akawa anahitaji umwandalie mzigo wako, alafu umchukue bodaboda ambayo yupo karibu na wewe ili ampelekee mzigo wake, alafu mteja huyo anakwambia labda huyo bodaboda huyo inabidi afanye mpango labda wa kumnunulia umeme, unaona, akimnunulia umeme ili akifika kule ampe hela cash. So muda mwingine ulikuwa unajikuta kama ni mteja ambaye unakuta hamfahamu, ila unaweka tu imani kwake kwamba huyu basi ngoja nifanye hivi, kwa sababu pia ndio njia mojawapo ya kumkia mteja. Lakini sasa unamfanyia wema kama hivyo, unaenda unamwekea umeme. Ukishamwekea umeme tu tayari simu anakuwa hapokei tena. Bodaboda anaweza katoka hapo akaenda mpaka sehemu ambapo amemwelekeza, anafika kule simu hapokei. So unakuja kujikuta bodaboda anapata hasara, naye pia ameenda huko amechoma mafuta, na wewe pia ameshapata hasara ya kwa sababu mnakuwa ameshaliwa tena sasa. Kwa baada ya Ghala, Ghala imekuja kuondoa changamoto kama hizo, kwa sababu kupitia Ghala ina maana unaweza kumwandalia mteja akiwa ameshakamilisha malipo moja kwa moja. Na kupitia Ghala pia bodaboda mwenyewe, yani mteja anaweza kalipa na hela ya usafiri kama Bolt kupitia njia ya Ghala. Inakuwa ni salama zaidi, kwa sababu Bolt na wao wana sheria zao ambazo wanazifuata, so hawezi kuleta ujanja ujanja, ndio inakuwa ni salama sana. Ghala KilaChatNiMauzo.